Sasa shughuli iko hapa. Kama ukuwekeza vizuri wakati wale miaka 25 ya mwanzo, hii miaka 25 inayofuata unapotakiwa sasa kufocus kwenye sisi, hapo unataka mwenzi. Wakati hukujiweza wewe mwenyewe, hujiwezi wewe na mwingine.
Ngoja nipa kadi alafu.
Ndio maana huwa zinatatuka hapo.
Kuna kadi yangu ya 60.
Afu mkoje?
Hebu itafute kutoka. Basi ni
Yaani unatakiwa kushirikisha nafsi yako watu wengine. Uliokusanya na uliokosa katika makuzi na malezi uliopata, unawashirikisha wengine. Ndipo hapo kuna shughuli. Kwa sababu msingi muhimu sana katika uhusiano wowote wenye ufanisi ni uhusiano wa mtu na nafsi yake kwanza. Si unaona Yesu anavyoweka vizuri. Inapofika kwa Mungu anasema mpende kwa nguvu zako zote, mpende kwa nafsi yako, mpende kwa akili yake, vyote vyote. Alafu kumpenda jirani kama nafsi yako, yani level. Kwa hiyo lazima uanzie kwako wewe mwenyewe. Alafu umeenda wapi sijui. Unampenda kama nafsi yako wewe mwenyewe. Unajipenda bei gani, kwa kiasi gani? Kwa mfano wakikuchukua wewe wakakuweka hapo, halafu wakakuchukua wewe sasa wakakuweka hapo wakakwambia oa huyo, unaweza? Wewe mwenyewe kabisa ulivyo na mambo yako hapo, halafu wakuchukue sasa wewe ukae pembeni na kuambia oa huyo, utaweza? Kwa sababu jinsi unavyohusiana na nafsi yako mwenyewe kabla hujashirikisha nafsi ya mtu mwingine au watu wengine ni jambo la msingi sana. Kwa kawaida watu wengi wanatambua kuhusu wenzao lakini hawajitambui wenyewe. Kwa hiyo unaposhindwa kujihusisha vizuri na nafsi yako wewe mwenyewe, inawezekanaje mtu mwingine akaweza kuhusiana vizuri na wewe? Ni ngumu. Kwa hiyo ukishindwa kuwekeza vizuri katika ile miaka 25 ya kwanza ya maisha yako, utasumbuliwa, utasumbuka na utasumbua sana katika maisha ya mbele. Lakini ile miaka 25 ya mwisho kama utaipata, tatizo ni kwamba wataalamu wa mambo ya maendeleo ya mwanadamu wanachanganya sana. Unajua zamani kabla uovu haujaongezeka watu walikuwa wanaishi miaka 900, 960. Uovu ulipoongezeka sana akapunguza ikabakia 120. Baadaye ukazidi sana akasema 70, ukiwa na nguvu sana 80. Ndio maana ukiangalia uso wa mtu na umri havifanani. Sasa unabisha nini? Wewe si unaangalia kioo tu wewe mwenyewe ukiwa peke yako? Si unatosha tu. Sasa wakanichanganya wakaniambia mwanadamu yeyote anayetumia $1 kwa siku ni kama 1200 na 300 hivi kwa siku, matumizi yake ya kawaida, ana uwezo wa kuishi kama miaka 46. Si unaona marehemu watarajiwa ni wengi hapa. Sasa hapo ndipo waliponiharibia kabisa. Lakini katika ile miaka 25 ya tatu ni kipindi ambacho focus yake kubwa iko kwenye wao. Ndio maana unakuta watu wa umri sana wanakuwa wanawekeza katika maisha ya hao wanaokuja. Kuwekeza, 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 kuraise, kuwekeza. Hata sijui kama naongea na wahusika jioni ya leo. Sasa kujitambua ndio kitu cha muhimu sana. Mwambie jirani yako, kipaji chako maisha yako. Kipawa chako maisha yako. Katika Methali sura ile ya 17 mstari wa 8 anasema kipawa ni kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho.
Kila kigeukapo hufanikiwa. Kila kigeukapo hufanikiwa. Unajua kila mtu duniani anawaza, anashughulika kwa bidii kwa njia yoyote kutafuta kupata maendeleo au mafanikio kwa ajili ya maisha yake. Lakini sasa pamoja na juhudi hizo nyingi, bado walio wengi hawayapati. Na hali hiyo huwa haiwaachi salama, inaacha huzuni, simanzi, uchungu, kuvunjika moyo katika maisha ya wengi. Tatizo ni nini? Kwa nini inatokea hivyo? Kwa sababu ukisoma maandiko, Mungu wetu jinsi ambavyo ameweka vizuri sana ahadi zake kwetu, asifiwe Yesu, ni za kufanikiwa
Amen.
Kabisa. Lakini unapoangalia uhalisia unakuta ni kama kuna mahali hatupatii. Na yeye Mungu huwa anasumbuka. Mahali pengine ameweka vizuri sana, anasema watu wangu. Ukisikia Mungu anasema watu wake, ni wa kwake kabisa hao wapendwa. Alafu anasema wanaangamizwa kwa kukosa nini? Mafanikio ni neno pana kidogo, lakini linaonesha mambo makubwa mawili. La kwanza ni ukamilishaji wa malengo yanayoipatia kama ni nchi au jamii, au kumpatia mtu binafsi ustawi, afya, afya njema au hadhi. Tuseme kwa pamoja, hadhi. Yaani mafanikio humpatia mtu hadhi. Ukisikia neno hadhi, maana yake ni nafasi ya heshima aliyonayo mtu katika jamii, au sifa inayomfanya mtu aheshimike katika jamii na kujiheshimu. Hadhi. Kwa hiyo maendeleo yanampatia mtu hadhi, mafanikio yanampatia mtu hadhi. Asifiwe Yesu. Lakini pia neno maendeleo au mafanikio ni kupiga hatua katika hali, kutoka katika hali duni kwenda katika hali bora zaidi katika nyanja mbalimbali katika maisha ya mtu, mtu binafsi, iwe au jamii, iwe ni nchi, na ndio maana unaita mafanikio. Mwokozi Yesu asifiwe. Kwa hiyo usifikiri mafanikio yako yatatokea tu kwa sababu unaishi hapa duniani. Wala sio kwa sababu ulizaliwa na upo duniani ukadhani watu watakukumbuka na watu watakutambua. Unajua kuna watu wengi wameishi hapa duniani na wameshaondoka, na kwa bahati mbaya hawakutambuliwa na ulimwengu walimokuwa wanaishi. Tatizo gani? Wao wamezikwa bila kujulikana, na kilichosalia kuonesha walikuwepo hapa duniani ni mahali walipositiriwa. Na sababu kubwa inayofanya wengi wasijulikane katika jamii wanamoishi au walimoishi ni kwa sababu waliishi na wengine wanaishi ulimwenguni, lakini hawajidhihirishi wao ni nani ulimwenguni. Wao ni nani, ili ulimwengu wanamoishi uwatambue, uwahitaji na kuwatumia. Hapendwi mtu. Ukumbuke watu katika ulimwengu huu hawatafuti wewe. Wanatafuta ulichobeba maishani mwako. Usione watu wanaona watu wenzao kama miti ukafikiri inatokea tu hivi. Shughuli yenyewe ndio hii. Kwa sababu kila mtu amezaliwa kwa kusudi fulani maalum. Kila mtu. Kila mtu. Hakuna aliyezaliwa bila kusudi, hayupo.
Kusudi la Mungu kwa mtu ndiyo siri ya mafanikio yake kiroho, kimwili, kiakili, kijamii. Amina. Kila mtu. Shida, mtu anaishi lakini hajui kwa nini anaishi. Ameokoka, amejazwa Roho, ashanena lakini hajui kwa nini anaishi. Kwa hiyo mara nyingi sana wakuta wao wanakuwa na sentensi zao kwamba Yesu arudi ili twende. Unaenda wapi?